Nilipeleka watoto shule, lakini wakaibiwa hapo kwa gate ya shule. Wakaibiwa hapo. Hapo kwa gate ya shule wakaibiwa. Atiaje? Walichukuliwa hapo kwa gate na huyo mwanaume mwingine anaitwa Tash. But tawachukua tu, don't worry. This is a fight. Wanaume wangapi Kenya wanaachanaga na bibi na bado wanasaidia watoto? Na wauliza tu, ni mwanaume mgani Kenya anaachanaga na bibi na bado anasaidia watoto na sio shilingi 2? Mtoto wangu anasomea shule analipa 500, huo mwingine 500 per term, hiyo ni 1 million. Sasa kuwa nilikuwa nawachukia. Ndio maana siwezi taka kucheza na Sky. Wakati naona Sky, naona tabia za sister yangu. Sister yangu alikuwa ni wale watu ambaye hauwezi waambia, hawaambiwi nini nini, lakini sister yangu alikuwa very beautiful. Kwa hivyo wakati nasema Sky atoe kwa hiyo nyumba, I'm not mad. I know what will happen there. Baba mlezi huwezi mfananisha na baba mzazi. You cannot compare. Wakati naona Sky yako huko, I feel bad. Nakosa mbaya kupata usingizi. Alafu mnasema Gitau atashindaniwa vita, unajua yeye haongei. Ah, watu waongeagi my friend. Ah, watu waongeagi. Hey. Ukweli ama uongo? Ah, watu, mto yoyote unaona imenyamaza haiongei, mto ukiingiza mguu wewe umekufa hivyo. Lakini ukisikia mto iko na kelele, hiyo mto haiwezi kuua. Wakati unajua hawa wanaume waongeaji vile wanakuwa mashetani. You know, me, I'm not a social media guy. Me, I'm not a social media guy. Na ndiye anaambia Sky, enda useme hivi, enda useme hivi. Are you Sky? Are you live? Are you live now? Yaani wewe unang'ang'ania watoto wangu na uko na unaewe. Nacha niulize wa Kenya, ni nini huyu mtu anapendea watoto wangu na ako na wake? Siri ni moja, ni mali ya bibi yake. Bibi yake alikuwa na mashamba na tuproti proti, anataka akule hizo proti. Akimaliza, hawa watoto wangu wanatupwa nje kama ugali moto. Juzi nilikuwa naambia Sky wangu, tabia zako hazina tofauti na my sister. Please change. Please my daughter, I don't want to lose you at a tender age. Nataka kukuona forever katika maisha yangu. Nataka kukuona. Maana mimi ndio nimekuzaa, siwezi kutakia mabaya. Na ndio maana kupeleka shule ya bei kali. Ndio maana nang'ang'ana na hiyo shule. I make sure nimelipa school fees. Na hiyo pesa ningefanyia kitu kingine. I'm not a selfish father. If I'm a selfish father, matendo yangu ingeonesha. But I'm not. Huyo mtoto ile simu anatumia ni simu ya 160,000. Ile nimemnunulia anatumia. Nguo zenye anavaa, whatever anafanya under my care. Mama ya Betty Bayo halali ananipigia simu usiku, ananiambia Kanyari, umechukua watoto. Mama ya Betty Bayo kila siku, the mother to Betty Bayo. Na watu wa social media, mimi nashangaa sana, mnapiga mama kama huyo wa Betty Bayo, na ni mama mzee, mama wa miaka 80 something. Yeye ndiye ako na uchungu ya kuluzi mtoto wake kuliko wananchi wa Kenya. Huyu mwanaume alikuwa ameoa Betty Bayo huku anaishi Amerika, hata hana nyumba, alikuwa anaishi kwa lori, ndani ya lori, hana nyumba. Yeye kazi yake ni kuendesha malori Amerika, ni dereva. Alidanganyilia Betty Bayo, Betty Bayo akauza nyumba yake, wakakula hiyo pesa yote ile, walikula hiyo pesa wakamaliza. Alimdanganyilia wakakula hiyo pesa. Ndio huyo mama wa Betty Bayo. Betty Bayo ndio huyo. Huyu mama haamini, halali usingizi. Hiyo nyumba huyu mama anakaa alijengewa na Betty Bayo. Huyu mwanaume wa Betty Bayo hata mahari hajatoa. Alipatiwa pesa apeleke, atoe. Alipewa pesa na Betty Bayo. So Betty Bayo alijitolea mahari yeye mwenyewe. Ndiye afurahishe. Ndiye afurahishe mama yake, amuoneshe huyu mwanaume ako sawa. Juu mwanaume mwenyewe ni handsome, mweupe. Mnapendeaga wanaume weupe nini? Kina mjukuu. Nini mnapendeaga wanaume weupe? Sisi we are African. Mimi sitaki mambo ya weupe hapa. Sisi ni ngozi nyeusi. Mambo ya mabenteni. Mnapendea mabenteni.
Si Betty Bayo aliniacha? Eh? Nasema si Betty Bayo aliniacha? Aliniacha. Alinidivorce. Akaenda kwa huyo mwanaume ambao ni mwenda wazimu. Kama angekuwa kwangu angekufia kwangu. I'm very sure angekufa. Kama angekuwa kwangu bado angekuwa hai. Mwenye tunaongelelea ako na watoto wake wanne, ako na watoto, by the way ako na watoto watano. 5 kids. Gitau ako na watoto wangapi? Wenye asaidii, wenye hawapei hata shilingi. Anang'ang'ana na watoto wa Kanyari wawili. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitega uchumi. Anajua kuna pesa anapata wapi? Hapo. Anajua Sky anapata nini? Sky wangu anatengeneza pesa. So ako hapo aibie huyo mtoto pesa. Wala wanasema kwa social media eti Kanyari anyamaze, aache kuongelea watoto wake. Hata wewe ukinyang'anywa watoto wako utanyamaza? Nauliza, wewe ukinyang'anywa watoto utanyamaza? So kama wewe huwezi nyamaza ukinyang'anywa watoto, kwa hivyo hata watu wa social media wasiniambie ninyamaze na nimenyang'anywa watoto wangu. Naweza kuwa na magari, naweza kuwa na kila kitu duniani, lakini kila kitu sio ya maana kama watoto wa mtu. Watoto wa mtu ni wazuri, ni wa maana kuliko hii magari, kuliko kila kitu duniani. Watoto wa mtu ndio fahari ya mtu, ndio furaha ya mtu. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Tunajivunia kuwa na watoto. Na mara ya kwanza nilipopigia Gitau aliniambia anaomboleza bibi yake. Haya, nikanyamaza miezi mbili. After miezi mbili nikasema, halo, unaweza nirudishia sasa watoto? Akaniambia kwa maombi ya kufunga ya 40 days. Na mimi nikasema wacha niheshimu kwa maombi ya kufunga. Na huyo mtu mwenye anasema anafungaga ako na earring. Eh? Earring. Oh, umeiona wanaume wanavaa earring? Wewe ni wazimu. Kona earrings. Anajibreach, marash marash. Kuna vitu vingine sisi kama Waafrika we don't do those things. Hatufanyagi hizo vitu. Sasa akaniambia kwa maombi ya 40 days na nikakubali. Nikangojea 40 days iishe. Nikampigia simu. Akaniambia kama watoto tukutane kotini. Sasa nikashindwa. Si tulikuwa naongea na wewe vizuri? Si nilikuwa natumia diplomacy? Mbona all of a sudden umegeuka? Ukaniambia tuende kotini. Nikamwambia, oh, ni koti unataka eh, sawa. Tutaenda hiyo kotini. Lakini watoto wangu hata kaa huko nisikie msichana wangu mambo ya mabaya alimpata. Hapana. Nataka kujilelea mtoto wangu mimi mwenyewe. Kijana wangu anafaa kuwa katika academy. Academy ya kujifundisha either football ama hockey ama swimming ama making film. Kama msichana wangu anapenda mambo ya media, kwa hivyo anafaa kuwa enrolled katika sinema either za Nigeria ama za Kenya ama za America, wherever.